Kwa sababu hii ni klabu bingwa, sisi tumeshinda, ndio maana tumekuwa kwenye ile kombe. Simba hakushinda katika lile kombe. Simba ni mshindi wa tatu katika nchi yetu. Ameenda kushirikishana kama vile unavyoona vikoba, kushirikishana mambo mengine, umeona sakosi ya kijamii, mambo ya kijamii.
Ya kijamii.
Kwa hiyo sisi ndio mabingwa halisi siku ya leo. Ndio watu wa klabu bingwa, na ndio maana umetuona hapa sisi tumevaa jezi za klabu bingwa, jezi bora Afrika, ndio maana umetukuta tumevaa hapa. Kwa sababu leo tuna jambo letu.
Bwana, moja kati ya taarifa ambazo zilizopo ni kwamba MC Alger pia nao mechi wanaitaka.
MC aje mechi anayoitaka.
Wengine wamekuja Zanzibar kwa mafungu, wengine
Wameenda Zanzibar kule kuruka makachu yale, kuruka makachu. Na wameenda Zanzibar kula ulojo. Lakini wamesahau kumbe mechi yenyewe inachezwa hapa. Wao walijua inachezwa Zanzibar. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba wameshapotea na leo tunashinda. Nakwambia hata kama kuna mtu ameweka shamba lake la mikorosho aweke, kama shamba la minazi aweke. We weka tu, weka hata mikopo kopa.
kwani wananchi kitu gani hasa ambacho kinawapa kiburi?
Tunashinda, tunashinda. Weka kila kitu.
Kaka, hii ligi ya mabingwa hii.
Eh bwana sikiliza, mimi nakwambia tunashinda hii mechi.
MC Alger pia nayo ujue anacheza leo kufa na kupona.
Acheze hata anavyotaka, hata acheze kibidubidu, sisi tunashinda. Mama yangu nakwambia tunashinda. Wewe weka kitu chochote.
Wananchi wengine wameshaanza kuingia wasiwasi mara baada ya kumuona Engineer Hersi yupo Dodoma, kuona mbona kama rais tena huyu.
Weka bonde hata kamera. Hakuna mwananchi anaingia wasiwasi. Yule usishangae kwa Dodoma, yule anakuwepo Kafu, anakuwepo wapi, anakuwepo Italia, anakuwepo China. Yaani injinia kutembea nchi kwa injinia sio sababu, na utamuona hapa. Ndege zipo.
Ah, kwamba anatoka
Utamuona hapa kaenda kwa mambo ya kiserikali, kwa sababu yule ni ujue ni rais wa Young African na mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika unavyojua wewe, iwe Mlandege Sports Club, iwe Twiga Sports Club, iwe Simba Sports Club, yule ndo rais wetu mwenyekiti. Simba alikuwa afungiwe mechi 14. Injinia kaomba.
Engineer akachezesha kwamba wao wanawajua.
Injinia ndo kaomba
Yaani nipe story kwa ufupi.
Yaani mechi ngapi?
14 na walikuwa washushwe
Nipe story kwa ufupi.
Yaani alikuwa anacheza mwakani huyo, si ndio?
daraja. Motsepe yule pale rais wa CAF akasemaje, bwana, kutokana injinia ndio hii timu ya yenu ya Tanzania.
Wewe ni rais wa vilabu,
Ina maana engineer ndo alienda kuomba.
Bwana sisi tunawapa onyo tu. Injinia akasema tuwafungie mechi ngapi? Injinia akaulizwa. Akasema naombeni wafungie mechi moja mashabiki tu.
mashabiki tu.
Wakasema hapana, tunawafungia mbili basi. Na milioni walikuwa wapigwe faini bilioni 2. Akasema hii timu msisikie hivi haina hela. Mazoezi wanafanya kwenye shamba la mpunga Bunju, hawana hela hawa. Basi unataka shilingi ngapi? Ndio ile akatolewa dola 46,000 sijui 40 na ngapi. Lakini Simba walikuwa wafungiwe, ingekosa injinia wangefungiwa maisha
Sawa, bilioni ngapi? Yaani kwa kifupi, ngoja nielezee hiyo hela.
na wangeshushwa daraja.
Hiyo hela hiyo inapatikana vipi? Kafu anakukata wenyewe. Sio kwamba wewe wanakuchangisha kibubu huko wapeleke hela.
Sasa mbona watu wanachangia?
Bila hivyo ucheze.
Ah, mjinga wali wao wali wao.
Umesikia kaka? Umesikia kaka?
Simba walianza kuchangisha hadi uwanja.
Yaani wamepigwa faini tu ya milioni sijui 94 sijui 90 ngapi hiyo, si ndio? Wameanza kutembeza bakuli. Hivi kama ingekuwa wachezaji wanadai mishahara wanafanya nini, hiyo hela wangeipata wapi?
Wewe Peter, vipi nikuone?
Wamshukuru sana Engineer Hersi kwa alichoenda ukifanya, kuwaombea msamaha. Yaani gharama ya pesa ipunguzwe na muda pia wa kufungiwa upunguzwe.
He bwana, huku kwa wakubwa weka mbali watoto, wela movichi wapeleke moto, mechi ya kibabe mbaya na unoko, wakipiga tenga kibambi chomeka ugoko,
Ushaelewa vizuri? Toto anawasha moto
Goko! Chomeka ugoko.
chomeka ugoko, Baleke na Dube anze nani?
anze nani? Anze yoyote tu.
Anze yoyote tu sisi kwetu shega. Eh bwana,
Bwana
Bwana poa mwanangu.
hiyo ndio Young African.
wananchi najiamini
Nasema tu kwamba tukisema kwamba huyo ndio Pado MC mwanamuziki wa Yanga, si ndio?
kabisa.
Sasa mimi nikisema tu kwamba nikushukuruni waandishi wa habari, labda kama kuna swali la mwisho unaweza ukauliza.
Hapo kuna kitu umegusia, umesema kuna watu wanachangisha kibubu.
Simba wanachangisha na wameweka katika mitandao kabisa.
Timu yao. Wao wanasema wanajaribu kusupport timu.
Wameweka katika mitandao kabisa kwa sababu klabu ya Simba haina hela kulipa sasa hivi. Mo kashasusa tena.
Tajiri kasusa.
Tajiri kasusa. Robo finali haina.